Pole sana, naona leo kuna kitu kinatokea ambacho hata mie sikipendi sana, lakini na kuomba radhi, unisamehe sana mdogo wangu.
Sawa, haina shida.
Unaona hiyo skrini sasa tulipoishia, eh?
Bado hijaanza kuonekana.
Haijaanza kuonekana. Sorry, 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 ngoja. Unaiona sasa?
Ndiyo.
Sasa tulifikia kwenye jedwali hili, sawa?
Ndiyo.
Hili jedwali linaonyesha muhtasari wa faida ya BSD ya Project Become Millionaire. Okay? Takwimu za kwenye jedwali zipo katika BUSD, zinaweza kubadilishwa katika sarafu yoyote.
Ndiyo.
Tunakumbuka nimekuambia tunaweza tukabadilisha kwenye sarafu yoyote na sehemu yoyote ulipo duniani, na hiyo pia tutakuonyesha namna ya kufanya once you are a member, sawa?
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Faida iliyoonyeshwa kwenye jedwali ni kiwango cha chini, yaani ya chini. Kwa sababu gani nasema ya chini? Kwa sababu kumbuka ni only one cycle kwenye nani X4 na only two cycles kwenye X3,
X3.
sawa? Ndio maana nasema faida ya yani ni ndogo sana, lakini unaweza kupata hata zaidi ya hapo kutegemeana na kazi wewe mwenyewe unavyochapa.
Sawa. Ndiyo.
Okay?
Ndiyo.
Takwimu zilizoonyeshwa zimezingatia viwango vyetu vya kuwa na watu 6 na kuwasaidia kuwafikisha leo ya 12. Unakumbuka chati yetu niliyokuonyesha kwa lazima tufike leo ya 12?
Ndiyo.
Sasa sio wewe na mimi tu, na wale wanaojiunga chini yako na yangu wote tunawasaidia kwa kushirikiana na wao waweze kufika mpaka leo ya hiyo 12.
12.
Ehe, umeshanielewa eh?
Ndiyo.
Sasa nilikuwa naona nani hii nyingine nilikuwa nimepiga mahesabu kwingine, nilikuwa nataka nikuonyeshe na hiyo jedwali kama ikikubali. Niliweka hesabu zangu kwa Kiswahili, yani kwa hela za Kitanzania. Okay, naona sio hili. Tuendelee kwanza, right? Okay.
Sawa.
Sasa nini kinachopaswa kufanyika? Ufanye nini sasa? Okay. Baada ya kujiunga, okay. Baada ya kujiunga na Forsage, fikiria watu 10 wenye viwango, okay?
Ndiyo.
Kitu cha kwanza wewe cha kufanya, umeshajiunga, nataka sasa hela.
Ndiyo.
Kwa hiyo at least wafikirie watu 10 kwanza, sawa? Watu hao wanaweza wakawa marafiki yao ambao mnasaidiana, watu wenye mitazamo au chanya, open minded, okay?
Ndiyo.
Watu wasio na kazi nao wanahitaji msaada.
Ndiyo.
Sio lazima uwe na kazi, wewe unahitaji msaada. Kwa hiyo uwe unajua utafanya nini ili wewe ujisaidie ili kupata msaada zaidi, si ndio?
Ndiyo.
Watu wanaofundishika, sijui unanielewa hapo unaposema fundishika,
Ndiyo.
awe ana kipaji, awe ana kama awe na uelewa kama wako wewe. Naona wewe una kipaji kizuri sana, wewe unafundishika haraka, umenielewa eh?
Ndiyo, asante.
Watu wenye ndoto za kubadilisha maisha yao. Mimi Sabrina nakuambia kitu kimoja tu, mimi sitaki hata kuangalia mbele. Je, ukipata hata dola 10,000 tu utakuwa hujafurahi
Yeah, nakuwa nimefurahi sana.
sana eh? Kwa sababu hapa nimekuonyesha picha kubwa, lakini mimi yani ni kujifikiria sasa sehemu ulipo wewe sasa hivi, hata ukipata 10,000 sio ndogo ndugu yangu, au sio?
Ndiyo.
Eh. Kwa hiyo watafute watu wenye ndoto za kubadilisha maisha yao kama wewe, watu ambao mmeshafanya kazi pamoja au mmeshasoma nao au mmeonana sehemu yoyote, sawa.
Ndiyo.
Watu wenye ndoto kubwa na wachapakazi. Tunachotaka wawe wachapakazi, sio eti anaingia alafu anakaa anasubiria sijui zianguke kutoka nani top overflow au bottom overflow. Hapana. Umeshanielewa eh?
Ndiyo.
Yaani washiriki halisi, real partners ambao mtafanya nao kazi pamoja kufikia malengo yenu, sio malengo yako wala yangu, malengo yako we mwenyewe uyafikie. Kwa hiyo tutawasaidia na wale wanaojiunga, si ndio?
Ndiyo.
Andika majina yao, mshirikishe kiongozi wako. Hapa nitakuwa mimi au nitakupangia mtu kama huko Dodoma.
Hapana, niko Dar es Salaam.
Oh, then mimi mwenyewe naweza nikakusaidia. Okay? Dar es Salaam mimi nipo, lakini tuna watu Zanzibar, Mwanza, nani hii Tanga, sijui Shinyanga, sijui yani, we niambie tu wapi tutakutafutia mtu kiongozi mmoja.
Ndiyo.
Hata tukikosa tutampata tu kiongozi ambaye atakaa nao wewe kama mie kwenye Zoom, au sio?
Ndiyo.
Na tutamuelimisha huyo mtu wako vizuri, wala usipate shida. Andika majina yao, wamshirikishe kiongozi wako na kupanga mikakati ya kazi, sawa?
Sawa. Ndiyo.
Pitieni hayo majina wewe na kiongozi wako, yaani utanishirikisha sana mie, sawa?
Ndiyo.
Weka appointment na hao watu mliojadiliana na viongozi wako. Kumbuka na mie huwa nitakuwa na watu wangu, kwa hiyo na mie nitakuwa na appointments. Kwa hiyo huwa unaniambia kabla kuwa na watu kadhaa, tunafanya presentation saa fulani au siku fulani, sawa? Kwa hiyo na mie nijiweke free for you on that day.
Ndiyo.
Umeshanielewa mpaka hapo eh?
Ndiyo.
Okay. Presentation ya kwanza iwahusishe upline, yani wewe lazima unihusishe mie upline wako na mmoja wa viongozi, yani tutakuwa kwenye timu. Kwa hiyo nitamuita hata mie na mie nitamuita kiongozi wangu, tutafanya nani teamwork, sawa?
Ndiyo.
Hapa ni teamwork, utakuwa sio peke yako hata siku moja. Yaani hapa ni teamwork. Mimi hadi nashirikishaga upline wangu wa kutoka Dubai. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi, umenielewa?
Ndiyo.
Jifunze kutoka kwa viongozi wako ili uweze kujitegemea. Unaona sasa hivi mimi najitegemea, si ndio? Kujenga biashara yangu.
Ndiyo.
Kwa hiyo na wewe nitakutumia hizi notes zote ili na wewe uweze kujifunza haraka haraka. Umeshanielewa?
Ndiyo.
Okay. Hudhuria mikutano ya Zoom, mafunzo ya viongozi, masterclass trainings huwa ambazo zinafanyikaga kila Jumamosi au Jumamosi nitakuambia lini. Jumamosi hii hatuna, sawa?
Ndiyo.
Mikutano ya ana kwa ana na matukio ya jumuiya, team events. Umeshanielewa eh?
Ndiyo.
Mpaka hapo mimi naona nimemaliza, labda uniambie wewe kitu kingine sasa. Una chochote cha kuniambia ndugu yangu?
Kwa sasa hivi hapana, labda nitazidi kuzungumza na wewe.
Yeah, of course, lazima, yani tutazungumza kila wakati. Umeshanielewa?
Ndiyo.
Tutazungumza sana tena sana, wala usiwe na wasiwasi, hiyo isikupe homa hata kidogo.
Sawa.
Sasa nilikuwa nataka nikuonyeshe, sijui kwa nini nani yangu inafanya inanichezea kidogo. Nilikuwa nataka nikuonyeshe how to go online. Hata wewe bila mimi unaweza ukaingia kwenye internet,
Ndiyo.
umeelewa? Ukaanza kuangalia vitu vyako bila hata mie kuwepo. Hebu nipe dakika 2 tu.
Sawa.
Mpaka hapo nilikuwa nataka nikuoneshe hiyo. Thank you for listening to me and making a decision to join. Of course, you will join when you want to join, lakini isichukue sana muda.
Ndiyo. Sawa.
Isichukue muda mrefu. Haya, hii hapo nitaka kukuonesha. Unaona nilikuwa nakuonesha cycle ya 4F, nani Forsage X3 na Forsage X4. Angalia hapa chini kabisa.
Ndiyo.
Unaona hapa ninapokuonesha?
Unaona hela unazoweza kuzipata wewe?
Ndiyo, ndiyo,
Unaona unapochora nania kwa mduara wa bluu,
ndiyo, ndiyo.
unaona? Hebu angalia hii kwenye X3 umeshapata milioni moja, oh, sorry, 149,430,000 kwa cycle hii tu, umeona hii?
30.
Sasa hebu angalia X4, kwa cycle hii ya X4 unapata 199,250,000.
Ndiyo,
Jamani, ni ndogo hiyo?
ndiyo,
Hebu niambie, ni nyingi sana.
nyingi sana.
Yaani hapa hujafungua maduka yako yote da.
Eh,
Naona hata dukani Dar es Salaam, Mwanza, wapi wapi, utakuwa una maduka sehemu zote, au sio?
ndiyo,
Yeah, utakuwa na maduka sehemu zote. Haya, logo yetu ni Cheetah. Cheetah stands for Fast and Furious, okay? Our goal is to buy the 12th level as soon as possible.
ndiyo,
Okay? Our motto is to become millionaire.
ndiyo,
Hatutaki kumwacha mtu yoyote, tunataka watu wawe mamilionia. Umenielewa?
ndiyo.
Wawe milionia. Okay? Kwa hiyo mpaka hapo sijui kama una maswali.
Hapana, nimekuelewa vizuri. Kwa leo maswali sina, kwa kuwa tutazidi kuzungumza, nahisi pia nitakuwa na maswali pia mengine zaidi kwa baadaye ya kuzidi kukuuliza.
Okay. Yes. Yes, you can always ask me whenever you want. Sawa? You can always ask me.
Sawa,
Yaani wewe hiyo ndio kitu kimoja usisite hata kidogo. Umenielewa?
ndiyo,
Yaani wewe hiyo usisite hata kidogo ukitaka kuniuliza wewe niulize tu bila hata matatizo yoyote. Siku yoyote wewe nipigie tu, tuko pamoja, sawa?
sawa, sawa,
Kwa website naona nitakutumia website. Sijui naweza nikashare hapa, ngoja nione kama naweza nikashare hapa.
ndiyo,
Je, naweza kuona screen yangu?
yeah,
Unaweza eh? Nataka nikuonyeshe namna ya kuingia kwenye hapo nani hii. Imenisumbua leo hii. Iko nini? Kufunguka tena. Hii inaitwaje? Share whiteboard iPhone. La. Anyway, utakachofanya unajua ni nini?
ndiyo,
Unaenda kwenye internet yako,
ndiyo,
okay? Ukienda kwenye internet yako unaona nimekifungua kitu hiki, ngoja nikuonyeshe hapa hapa. Unaona screen yangu? Screen yangu unaona?
ndiyo, ndiyo,
Okay. Unaona nimekuja kwenye Google, eh?
ndiyo,
Ukija kwenye Google type forsage.io, okay? Alafu piga enter. Unaona imefunguka hiyo?
ndiyo,
Hapa ukija ona tuna watu wa participant wangapi? Unaona hii?
ndiyo,
Tuna 2.3 million watu waliojiunga kwenye masaa 24.
yes,
Watu wewe imagine, unaona mimi ninachotaka kukuelezea ndugu yangu?
mm, yeah,
Hii ni live ya leo na kuonesha, imagine watu nani 2229,
29,
eh? Sio wachache.
ndiyo,
Hata dukani kama umefungua duka, sidhani kama watu wa 2000 wanapita.
Hapana.
Haiwezekani. Lakini cheki hapa, within joined in 24 hours watu 2229. Unaona hii eh?
Ndiyo.
Alafu ona dola zilizopatikana walizozipiga hawa watu, hata sijui kuzitamka, sijui kwa sababu hapa tuseme 1040 million au bilioni 1 milioni 140 laki saba mia saba sabini na nane.
Mm. Yeah. Laki 8,554.
You see, wamepiga hiyo sasa wao hawa watu walioko hapa
Ingi. Mm.
na siku nani, yani I'm not giving you any gimmicks, porojo hamna hapa. Unaona, tuna community yetu wenyewe hii hapa, unaweza ukaingia kwenye community.
Ndiyo,
Tuna academic, unafundishwa, you can self train yourself. Unaona hii academic, unaweza huko ukaingia.
ndiyo,
Unaona nimeibonyeza eh? Nimeshaingia kwenye academy.
ndiyo,
Unaona kuna kozi ya bure, ya bure, sio kusema unalipia. Unaona kuna Forsage tutorial, kuna Forsage tutorial how to talk about Forsage kwa aliyefanya hii ni Sam, okay?
ndiyo,
Ethereum X Gold marketing, unaona yani tuna classes humu humu, wala usiende mbali.
ndiyo, ndiyo,
Unaona how to build big team by Joao, unaona hii hapa eh?
ndiyo,
Effective promoting Forsage using free social media. Yaani humu humu unaweza ukatafuta nani unachotaka kujifunza, unajifunza bure, alafu you implement it. Umenielewa eh?
ndiyo.
Implement we mwenyewe how to teach others, how to talk with others. Okay? Turudi pale pale, unaona kuna support, get an answer.
Okay.
Unaweza ukauliza swali ukajibiwa hapo hapo, yaani papo hapo, hata ichukuagi muda. Okay? Sasa mtu akikwambia how sure are you kuwa huyu dada Muhindi ameongea tu mambo mengi, anatujuaje sisi wa Tanzania au ametuonaje?
Ndiyo,
Hapana, hakuna rongorongo hapa. Na mimi ni Mtanzania mwenzako. Unaona hii hapa BUSD smart contract address, na kubonyezea hii tutaingia kwenye blockchain yake.
ndiyo,
Sasa si tuliongelea mwanzo blockchain.
ndiyo.
Kuna hii hapa ya Ethereum Smart Chain, kuna hii hapa ya Tron Smart Chain na hii hapa ya BUSD. Mimi nataka kukuhakikisha ya BUSD ambayo ndio utakayo join wewe, lakini kabla sijaenda hapo nikuoneshe watu walivyo make money. Unaona ID number 14, unaona huyu mwenye ID number 1433 ana watu wangapi chini yake?
Mm. Ndiyo. 247.
Okay, ametengeneza dola ngapi? 212,000.
Dola 212,000.
Umeona eh? Sasa angalia huyu hapa ID namba 647 ana watu wangapi?
Ndiyo. 19.
Tu. Umenielewa? 19 tu, lakini ametengeneza hela ngapi?
Ndiyo.
Ya
Dola 178,000.
ndogo hiyo, ndugu yangu.
Hapana, ni nyingi.
Hapa yani unaweza ukapiga na hawa hawa hawajafanya kazi zaidi ya mwaka mmoja ujue eh? Kwa sababu nikikuingiza kwenye nani yao hizi ID zao utaona kila kitu. Cheki huyu namba 1446 ana watu 63 tu, lakini amepiga dola ngapi?
Tatu.
Karibia 250,000.
200,000.
Aya, unaona registration date alijiunga lini? Unaona hapa chini,
Ndiyo,
unaona anapokuonyesha,
ndiyo.
yaani huyu mtu kajiunga tarehe 1 Juni mwaka jana, amefikisha miezi mingapi mpaka leo?
Mm.
12 majumlisha ni miezi 16 tu, dola laki
Yeah, miezi 16.
ana tayari 250,000 dola. Fikiria, je, huyu mwenzake ana dola 372,000 tarehe hiyo hiyo ameingia, unaona
Ndiyo.
eh.
Kwa hiyo hapa hakuna longolongo, yani mimi hapa siongei bure. Tunapoongea tunakuonyesha live demonstration pia. Unaona hapa, huyu ana namba hii, kwa hiyo huyu ni mgeni, ana namba 2833, ana watu 25, lakini still ametengeneza dola 46,500.
Ndiyo.
Unaona?
Ndiyo.
Kwa hiyo hapa siwezi nikasema eti nikupeleke sijui hapa na pale. Unaona hapa kila kitu ikipo, yani hata calculator wanakupa Forsage member calculator. Kama unaingia nani chumba cha kwanza, unaona hii chumba cha kwanza wanakuambia unapata cost of all selected slots ni 5.
Yeah.
Jumla yake utapata dola ngapi?
Tano.
15 kwenye hii slot moja tu.
15.
Sasa tuingie kwenye slot ya pili, imekuwa dola ngapi? Kwa sababu hapa ni 10 na hapa ni 5, kwa hiyo 15, si ndio?
15.
Lakini wewe utapokea dola ngapi?
Ndiyo.
45.
45.
Tukienda kwenye ya tatu, jumla inakuwa dola 35, lakini wewe utapokea dola ngapi?
35. 105.
Tunaenda mpaka ya nne. Toa dola 75 tu navyokuambia, ingia kwenye nani ya nne, hujapata dola 225 hapo?
Umepata.
Kwa hiyo sisi kwenye nani Forsage tunasema ukitaka kuingia usiingilie slot namba 1, ingia slot namba 4 na kuendelea huku juu, sawa?
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa ukiangalia hapa ni 75, ukifanya na X4 75 ni dola 150. Kwa hiyo wewe utafuta dola 160, jiunge, dola 160 ni sawa na 800,000. Una shusha, njoo hapa utapata dola 400,000, na dola 400,000 utashindwa kupata pia.
Okay.
Umeisha ni, yani sio dola 400,000, sorry, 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 Tanzanian shilling 400,000, Tanzanian shillings 400,000.
Yeah, it's Tanzanian shillings. Yeah.
Umeshanielewa? Kwa sababu ni dola 35 tu unafanya mara mbili inakuwa dola 70.
Ndiyo. Dola 70.
Dola 70 unafanya kwa T shillings sijui ni ngapi, 2300 and something, ndio?
Yeah.
Yeah, zidisha mara hiyo, nunua nani Forsage X3 na X4, at least uingie mpaka level ya tatu au ya nne.
Yes.
Alafu ukizidi unavyoshirikisha watu, hela sasa hazitoki mwako.
Ndiyo.
Sasa hela hazitoki tena mfukoni, kwa sababu ukishanunua hizi slots tu za kuanzia, basi ndio hizo hizo hela utakazotoa maishani mwako mpaka wewe utakufa, watakuja watoto wako, wajukuu zako. Slot hizi zitaendelea, hazifi. Si nimekuambia ni bila kikomo.
Yeah.
Kwa hiyo utaenda unarithisha watu wako, labda utamrithisha mume wako, I don't know. Umeshanielewa? Kwa hiyo unaendelea bila kikomo, ndugu yangu.
Ndiyo.
Hapa it's something inaitwa ku make money only, make money, hakuna kitu kingine. Unaona, nakuonyesha yote iko. Unataka kuuliza is Forsage safe? Na anakujibu hapo hapo, anakuambia Forsage website is just an interface for a convenient use of smart contract. All your data is recorded in the blockchain and completely secure. You are also in interact with smart contract directly without a website interface. But in order to avoid phishing websites, we also recommend double checking the website address spelling forsage.io. Umeshanielewa? Yaani ukikosea spelling labda ndio watu watakupeleka kwingine, lakini kama ukipatia hii Forsage.io hauwezi kwenda wrong.
Ndiyo.
Unaona? How much does it cost to register with Forsage? Inakujibu hapo hapo. The cost is activating the first slot depending on the chosen market metrics. Kwa sababu sisi hatutumii hizi nani Ethereum na Tron, sisi tutatumia Binance Smart Chain, sawa?
Ndiyo.
Ambayo inasemaje?
Binance Smart Chain, the first lot in X3 and X4 program costs $10. Inakupa jibu hapa hapa, wala usiende kumuuliza mtu wala nani. Umenielewa mpaka hapo?
Ndiyo.
Okay? Unataka nikuoneshe nini sasa? Hebu niambie hapa. Nimesha kuonesha kila kitu.
Mm. Ya, kama huku pia nitaingia, nitasoma zaidi.
Labda exactly. Go and read more. Alafu hizi zote za leo zote tatu tazi upload. Kwa hiyo utazipata hata kwenye mimi na login kwa sababu mimi already ni member, ni kuonesha a few things ambazo zipo kwenye hiki, okay?
Ya,
Tunatumia login ya BUSD, unaona?
ndiyo,
Kwa hiyo na login hapo.
ndiyo.
Okay? Tutaenda ku login kwenye wallet ya mtu. Simjui, hanijui, lakini kwa vile utatumia chochote unaweza ukaangalia na kuona yeye alichokifanya, okay? Kwa hiyo tuchukue 14 20, okay?
Okay,
Na kutolea mfano tu hapa, angalia.
okay.
Okay? Haya, huyu hapo ameshakuja. ID namba yake niliyotia si hapa. Alijiunga lini?
Ndiyo.
Alijiunga tarehe 1 mwezi wa 6 21 mwaka jana.
Mwezi.
ID ya upline wake aliyemuunganisha ni nani?
Ndiyo, ndiyo.
1357.
57.
Personal link yake hii hapa. Kwa hiyo link yake hii hapa, unaweza ukatumia kwa kusign up also. Please don't use this.
Mm.
Utatumia yangu, nitakupa yangu, okay? Lakini cheki, ametengeneza hela ngapi?
Okay. Dola 34,290.
34,290. Sio ndogo ndugu yangu. Timu yake ana watu 2779. Partners wake yeye mwenyewe aliowaleta yeye mwenyewe, unaona 10. Kwa hiyo hata ukileta watu 10 haina shida, lakini fanyeni kazi wote kwa pamoja.
Ndiyo,
Unaona alivyopanda level.
pamoja.
Bila shaka alianza sehemu hizi, unaona kwenye level hii ya 4, lakini leo yuko level ya 11 hapa, hapa yuko level ya 10. Hapa katengeneza dola 22,715. Hapa ametengeneza dola 11,575. Ungeniuliza hapa kwa hii hela kaitoa wapi? Ni hii ukijumlisha hii. Umenielewa mpaka hapo?
Ndiyo,
Sawa. Unaona sisi huwa hatutumiagi X, XXX na X gold, ndio maana unaona hizi vitu hazionekani hapa. Unaona?
ndiyo.
Ehe. Kwa hiyo ndugu yangu, everything una, alafu transaction zako zote, transaction miamala yako yote unaona, unaziona hapa.
Mm, yeah,
Amenunua 5 BSD in X4, hii hapa amenunua nani 5 BXD in X3. Unaona eh?
yes,
Yaani miamala yako unaweza ukaiona papo hapo, sio kusema eti sioni wala nini au hela zangu zimeenda wapi. Unaona?
ndiyo,
Hamna. Umeshanielewa?
ndiyo,
Kwa hiyo ndugu yangu, ndio hivyo, ukiingia kwenye dashboard ya mtu mwingine unaweza ukapata unachotaka. Umeshanielewa? Unaweza ukaenda ukaingia ukacheki. Unaona mimi yangu yapo, hadi jina langu lipo pale, picha yangu iko pale,
ndiyo,
nimejiunga lini inaonyesha, upline wangu huyu hapa.
ndiyo,
Unaona upline wangu, unaona ametengeneza dola 26,845.
ndiyo.
Huyu ni mchapakazi kweli kweli, ameishafika leo ya 11. Hapa amefika leo ya
11 ya 10.
na hapa ameshatengeneza dola 14,665. Hapa ametengeneza 12,180,
180.
jumla 26,845. Sasa wewe mwenyewe niambie, ndugu yangu Sabrina, hii biashara wewe kwa macho yako na ulivyosikia na ulivyoona, unaionaje ndugu yangu?
Kiukweli naiona ipo vizuri.
Imekaa vizuri sana, vizuri sana ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nakusubiria wewe tu uniambie unajiunga lini na level gani, sijui umenielewa.
Ndiyo,
Unaona na watu wengine wako hapo. Cheki sasa, huyu kaingia tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka jana, lakini katengeneza dola ngapi?
ndiyo. 894.
Na sisi tulioingia nani mwaka huu hapa hapa karibuni tumeona hadi upline yangu, nimekuonyesha upline yangu ana hela ngapi.
Point. Ndiyo,
Ni ndio maana nikakwambia hivi, ni wewe mwenyewe unavyojishughulisha, sio mimi, sio mtu mwingine. Umenielewa Sabrina?
ndiyo.
Mm-hmm. Ni wewe mwenyewe unavyojishughulisha. The more you are active, the more money you will make. Okay?
Okay.
Mm. Kwa hiyo ndugu yangu, mpaka hapo mimi naona nimemaliza kila kitu. Asante sana kunisikiliza and being a very cooperative person. I loved you very much. I like the way you are. Asante sana.
Thank you. Thank you.
Naona hapo tutamalizia. Kwa hiyo nitamalizia meeting yetu hii, sawa?
Sawa,
Sabrina, tutazidi kuonana Mungu akipenda, tutakuwa pamoja, na kwa vile huko Dar es Salaam tutaweza kuonana hadi ana kwa ana, sawa?
sawa.
Namba yangu unayo, unaweza ukanipigia yoyote saa yoyote muda wowote ukitaka kuuliza swali lolote, sawa?
Ndiyo. Sawa, sawa,
Mimi daima nipo hapa hapa, kwa hiyo tutaonana hapa hapa zaidi na zaidi, sawa?
sawa.
Okay, bye. See you.
Bye.
Bye.